Karibuni sana wandugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa majina naitwa Mile Denis Mulonda maarufu kama MDMUVP. Na leo tuko na mwimbaji mkubwa sana ambaye anaimba nyimbo za Injili, anaishi hapa Australia, Sydney, na tutapenda kumuuliza maswali tu machache tu kuhusiana na practice ambayo wako wanaiandaa hapa, na pia tutapiga story kuhusiana na sana sana lengo ambayo wanatuma wakutana hapa kufanya practice ambayo wako wanafanya hapa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye TV Tanganyika, na kwa majina naitwa Pablo Muyumba. Mimi ni mwimbaji wa Injili, naimba nyimbo za gospel, naimba lugha zote, naimba Lingala, naimba Swahili, hata English taimba tu, sababu si ni waimbaji. Na kwa mpango wa practice tunayoifanya hapa ni mpango wa siku za sisi wa Kongomani, Independence Day itakuwa tarehe 30 ya mwezi huyu. Yaani tutakuwa hapo, tutaimba nyimbo za Injili, mutakuja watu wakuje, afu watabarikiwa na nyimbo zote ambazo tutaziimba hapo.
Unasema itakuwa tarehe 30 lakini kwenye Reflect wanaandika kama itakuwa tarehe 4. Kwa sababu watu wengi wanajua kama Independence Day inakuwa tarehe 30 za mwezi wa 6. Lakini kwenye Reflect wanaandika kama itakuwa tarehe 4. Sijui kama.
Yeah, kwa sababu tarehe 30 itakuwa mbele kidogo ya siku ambayo yenye watu wanakuwa wako free kwa kukutanika.
Okay.
Ya, sasa hiyo tarehe 4 ndio itakuwa siku mzuri walichagua, lakini kwa orodha tunajua kama ni tarehe 30. Ile tarehe 4 itakuwa kwa sababu walichange kidogo kwa sababu ya masiku inazidiana.
Alright.
Yeah.
Na kitu gani ambacho mnapenda watu wategemee hiyo siku? Kitu gani ambacho mnaandalia watu ninyi kama band ya The Joy?
Ya, najua kama The Joy, najua hapa Sydney kwa kweli kuna waimbaji, lakini kwa vikundi vikundi kama hii The Joy hatujaona, lakini tunajua kama tuko kwenye jiko, yani tunawatayarishia vitu vizuri. Unajua mtu akiwa kwenye jiko lazima afanye kitu kizuri ambaye watu watakula washibe. Sasa siku hiyo tutawaonesha kitu ambayo tunacho ndani mwetu, tutawapatia. Tunaomba support yao kwetu na si pia tutawasapoti.
Na okay. Kama group yenu mko waimbaji wangapi?
Grupe yetu nikiwaza tuko waimbaji wanane. Katikati ya waimbaji wanane kuna waimbaji ndani wanapiga vyombo na kuna waimbaji wanaimba. Yani tunachangana, tuna mchanganyiko. Sisi peke tunapiga vyombo na sisi peke tena tunaimba ndani ya grupe yetu hiyo.
Alright. Asante sana ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Msikose hizo tarehe 4 za mwezi wa 7, si ndio? Za mwezi wa 7 sisi wote tutakuwa pale, Tanganyika TV itakuwa pale na mtapata kuona waimbaji wote ambao wanaimba kwenye bendi ya The Joy.
Ya mwezi wa 7. Yeah.
Nadhani hii ndio bendi ya kwanza hapa Sydney ambayo ina waimbaji kabisa ambao wanaimba nyimbo nzuri sana za kumsifu Mwenyezi Mungu.
Hapa Sydney, ya. Yeah. Yeah. Yeah, siwezi nikasema ni ya kwanza, kuna waimbaji wengi, lakini kwa staili yetu sisi naweza nikasema kama inaweza kuwa mbele kidogo, kwa sababu sio eti nasifia bendi gundi letu, hapana, lakini kwa style yenye tunakuja nayo nikizani itakuwa ni style ambayo itakuwa different na mastyle zingine.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina naitwa ni The King ama Kinta Baby J au King Zerubabel ndo majina yangu, na leo ni siku nzuri ambaye nimekutana na mtangazaji mkubwa ama let me say Tanganyika TV, which is it's so great for me to be here. So yeah.
Yeah. Tunashukuru sana. Tunaona mko mnafanya practice hapa kuandaa ya maandalizi ya Congolese Independence Day. Kitu gani ambacho mnapenda watu wategemee hiyo siku nyinyi kama bendi kubwa hapa Sydney?
Nakwambia unajua kwenye hii bendi kuna, let me say, there's all kind of talent. Kuna wapigaji, kuna waimbaji, kuna watu ambao, let me say, ma MC, they are in there. So wategemee vitu vikubwa sana ambavyo, let me say, Australia, let me say after hii ambayo tunapiga sasa hivi itakuwa ni kitu kikubwa ambacho Australia nzima itatambua na kujua kuwa The Joyce ndo bendi ambayo inatambulisha African hapa kwetu Australia. Yeah.
Okay, asante sana. Kipindi mko mnafanya practice, kuna wimbo ambao mnaimba kuhusiana Kongo.
Yeah. Yeah.
Na niliona unaimba wimbo kwenye emotion sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilituma kabisa mpaka unaimba kwenye ile emotion ambayo ulikuwa nayo kabisa?
Hiyo ni swali nzuri na mimi nitakujibia kwa hiyo swali sababu unajua Kongo yetu ni nchi ambayo kwanza ni nchi tajiri. Nchi ambayo tajiri, mna vitu vingi, mali nyingi sana. Na sisi kuimba kwa ile emotion ni sababu tunajisikia kwamba kuona nchi yetu mna mali nyingi. Hafu unakuta watu wengi wanalia, watu wengi wanasumbuka na vita. Tunajihisi ya kwamba hata ndani mwetu hatuna furaha. Japokuwa tuko Ulaya ndio, lakini hatuna furaha kuona gisi nchi yetu inasumbuka. Ndio maana tunaimba na ile emotion sababu watu waone, ya kwamba sisi na sisi pia tunalia kwa ajili ya nchi yetu. Yeah.
Yeah, kwa sababu niliongea na President Theophile, nilipiga naye story moja mbili tatu.
Ndio.
Akasema lengo sana sana ya wao kuamua kufanya Congolese Independence Day kama ibada ni kufuatiana na tangu Kongo ipate Independence Day, kujawahi kuwa amani Kongo.
Ndio. Ndio.
Na pia alisema watu wengi wanapenda sana kusherehekea Congolese Independence Day, lakini aliona kama haina maana ya watu kusherehekea Congolese Independence Day, na akaamua yeye na timu yake wakaamua kama wafanye kama ibada kuongelea nani kuombea nchi yetu, which is good, which is good.
Ndio. Ndio. Ni vizuri kabisa.
Nilipenda sana hiyo idea. Kwa hiyo watazamaji wa Tanganyika TV, kama mnavyojua, The Joy ni bendi kubwa sana hapa New South Wales, na tutakuwa nao hiyo siku, wataburudisha watu katika hiyo ibada ya hiyo siku ya tarehe 4, na hapo kuna reflect ambayo mtaiona hapo ambayo inaonyesha masaa na sehemu ambako watafanyia hiyo huduma. Kwa hiyo tukutanane wote, wakongomani wote siku hiyo, atubague mtu, ukiongea Lingala, ukiongea Swahili, lugha yoyote ile, tukutanane hiyo siku ili tuombee nchi yetu. Najua kuna matatizo sana katika nchi yetu, sana sana sana, lakini tukiwa kwa pamoja, kwa sababu wanasema kama Waswahili wanasema kama umoja ni nguvu na utengano ni mdhaifu. Kwa hiyo tuwe wamoja hiyo siku ili tuombee nchi yetu, na Mungu atusaidie ili hiyo siku ikuwe siku ya baraka sana, siku ambayo Mungu atasikia maombi yetu, si ndio?
Amen sana, ndio.
Asante sana, asante sana.
Barikiwe kabisa.
Asante.
Yeah.
Tuko hapa kwenye jengo ambako kundi la The Joy Music Band inafanya practice, na tumekutana na mkongwe kabisa mwenye alianza mziki enzi hizo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ningali sana mtoto kwenye kambi ya Nyarugusu, na leo nimepata kuonana naye. Aliwahi kuimba kwenye grupe nyingi sana pale kambini Nyarugusu, na pia tumemkuta hapa anafanya practice na band hii. Tutapenda kumuuliza mawili matatu kuhusiana na practice ya leo. Karibu. Sijui kama kwa majina unaitwa nani?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Jaguar Dominic, napenda kujiita hivyo, lakini enzi ambazo umesema niko wananiita Lee Branson Interceder. Yeah.
Libranson. Tumekuona hapo unafanya practice na bendi, na kama unavyojua bendi ni bendi ambayo inaimba nyimbo za gospel. Sijui wewe mpaka kwa sasa hivi unaimba nyimbo za aina gani?
Good. Kifupi ni kwamba enzi hizo nilikuwa naimba muziki profane, yani muziki ya kidunia tuseme. Nilifanya conception ingine ya mpya ambayo niliona ke niimbe muziki ya kufundisha au ya kuelimisha jamii. Kwa msa hivyo niliamua tu kuimba so kama ile muziki ya kidunia nilokuwa naimba zamani, na maana sasa hivi na mix muziki ya kufundisha watu, kuelimisha watu na muziki ya kumwimbia Mungu kwa sababu tumekuwa so unaona.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda watazamaji wa Tanganyika TV ama watu ambao watakuwa kwenye Congolese Independence Day wategemee kutoka kwako hiyo siku?
Good. Mi niko mwimbaji mwenye niko na experience sana, na pamoja na waimbaji wetu wa The Joy Band wategemee kitu kikubwa sana ambacho kiko pale, sababu yeah, nimekutana na artist wengine wazuri wameendelea na wategemee kitu kizuri, yani nawaita waje, hatutawa disappoint. Kufuatana na Tanganyika TV ndo kubwa lao, yani ukisema Australia bila Tanganyika TV manake umefeli. Unaona ndugu mtangazaji, manake taarifa nzuri, news nzuri, habari za kafu kafu, manake Tanganyika TV. Waje waifate watu wa subscribe na washare pia information za Tanganyika TV kwa ajili ya kuwa updated news za mzuri kwa.
Amen.
Tunashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye Tanganyika TV, na tumaini hiyo siku tutakutana wote tu tarehe 4, itakuwa fire fire kutoka kwenye The Joyce Band.
Yeah.
Jaguar naye atakuwa hapo hiyo siku. Kwa hiyo tunategemea wote kuwaona hiyo siku.
Yeah.
Sydney oye!
Oh yeah. Make ni raha kweli kabisa. Asante sana.
Kalanga natambolaki na mokili oyo, nazwi lobiko te na bomoi bwanga, kasi lelo nakoma mwana wa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bana Nzambe. Kasanga natambolaki na mokili oyo, nazwi lobiko te na bomoi bwanga, kasi lelo nakoma mwana wa Yesu. Haleluya, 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 haleluya,
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.